Mtazamaji, hii ni Bright Views Romantic Channel. Karibu, na kama ni mara yako ya kwanza, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia sababu za matatizo ya hedhi kwa wanawake. Hii ni kwa sababu matatizo ya hedhi kwa wanawake yamekuwa yakisababishwa na mambo mbalimbali ya kiafya, mtindo wa maisha na mazingira. Matatizo haya ni pamoja na hedhi isiyo ya kawaida, maumivu makali, kutokuwepo kwa hedhi kabisa au mabadiliko ya muda wa hedhi. Sasa kwa haraka haraka na kwa uchache tutapitia sababu zinazoweza kusababisha matatizo haya ya hedhi kwa mwanamke. Zipo sababu za kihomoni, ambapo hapa tunaangalia usawa wa homoni. Mwanamke anapokuwa na matatizo katika hizi homoni mbili, yani hii ya estrogen na progesterone, basi moja kwa moja yanaweza kusababisha mabadiliko kama hedhi isiyo ya kawaida, yani kutokufuatana kwa hedhi, au hedhi nzito au nyepesi sana. Kwa hiyo ukiona kwamba unapatwa na hedhi nzito sana au nyepesi sana, au mzunguko wako wa hedhi haufuatani fuatani, yani upo vuluvulu, basi ujue moja kwa moja yawezekana ukawa na matatizo ya homoni. Lakini pia kuna hii kitu inaitwa hyperthyroidism. Hii yenyewe ni tezi yenye kazi kupita kiasi. Sasa hii tezi ina hizo, basi moja kwa moja huathiri mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Ukiachana na hilo, kuna jambo jingine la polycystic ovary syndrome. Hii polycystic ovary syndrome yenyewe ni ugonjwa ambao unapelekea kutokuwa na usawa wa homoni, hali ambayo pia inapelekea kwa mwanamke kupata hedhi isiyo ya kawaida na kukosa ovulation. Vile vile kuna hii kitu ya menopause na prime menopause. Hii ni katika kipindi cha kuelekea kukoma kwa hedhi. Mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha hedhi isiyo ya kawaida kwa wale wanawake wenye umri mkubwa ambao wanaelekea sasa kwenye ukomo wa hedhi, wanaweza kukutana na hedhi isiyo ya kawaida. Lakini pia zipo sababu za kiafya ambazo zenyewe pia zinachangia matatizo ya hedhi kwa mwanamke. Tukianza na matatizo ya uzazi, hapa tunaangalia ugonjwa wa endometriosis au uvimbe wa fibroids kwenye mfuko wa uzazi ambao unaweza kusababisha maumivu makali au hedhi nzito. Lakini pia kuna ugonjwa wa PID, yani pelvic inflammatory diseases. Haya ni maambukizi katika mfumo wa uzazi ambao pia husababisha hedhi nzito au inayodumu kwa muda mrefu. Lakini kuna hii swala la ujauzito. Ujauzito au matatizo yanayohusiana kama kuharibika kwa mimba, yani miscarriage, au mimba nje ya mfuko wa uzazi yanaweza kuathiri mzunguko wa hedhi kwa mwanamke pia. Kwa kumalizia tu tuangalie sababu zinazohusiana na matumizi ya dawa za homoni. Hapa tunamaanisha matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango. Vidonge hivi vinaweza kusababisha hedhi nyepesi isiyo ya kawaida au hata kukosa kwa muda mrefu. Lakini pia kuna dawa mbalimbali za matibabu. Unajua kwenye zile dawa, baadhi ya dawa kama zile za kutibu kifafa, msongo wa mawazo au matibabu ya saratani, yani chemotherapy, zinaweza kuathiri mfumo wa hedhi kwa mwanamke. Hizi ni dalili za hatari, na ikiwa unapitia dalili mojawapo kati ya hizi, basi haraka sana unapaswa kutafuta ushauri wa daktari. Dalili ya kwanza ni hedhi inayozidi wiki moja. Kwa hiyo mwanamke, ukiona unapata hedhi imezidi wiki moja, hakikisha unapata ushauri wa daktari. Dalili ya pili ni hedhi nzito isiyo ya kawaida. Unabadili pedi mara nyingi sana, hilo nalo pia ni tatizo na ni dalili ya hatari. Kwa hiyo hakikisha unamwona daktari kwa ushauri zaidi. Lakini pia kukosa hedhi kwa zaidi ya miezi mitatu bila sababu ya ujauzito, yaani huna mimba na hedhi upati ndani ya miezi mitatu mfululizo, hakikisha unamuona daktari. Vile vile kuna maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Kwa hiyo nayo ukiona unapitia, hakikisha unamuona daktari kwa ushauri zaidi. Na ili kuzuia matatizo haya ya hedhi kwa mwanamke, basi wewe mwanamke unapaswa kutafuta ushauri wa daktari mara kwa mara, na hasa pale unapoona dalili ambayo hauielewi elewi katika mzunguko wako wa hedhi. Lakini pia unatakiwa uboreshe lishe, yani pata mlo ulio kamili ili upate madini na vitamini vinavyotakiwa katika mwili wako. Lakini pia unatakiwa kupunguza msongo wa mawazo, yani usiwe na msongo wa mawazo, kwa sababu hicho pia ni kitu ambacho kinaweza kuathiri mfumo wako wa hedhi. Vile vile kudhibiti uzito. Hutakiwi kuwa mzito sana wala hutakiwi kuwa mwepesi sana. Kwa hiyo hilo pia ni swala la kuzingatia. Na pia Kufuata matibabu ya daktari pale unapokuwa umebainiwa kuwa una tatizo, basi hakikisha unafuata matibabu yale ambayo daktari amekuelekeza wewe uyafanye ili tatizo liishe. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mimi na wewe tuonane katika kipindi kinachofuata. Asante.